Paula bado mdogo sana. Tulikuwa tunafanya tangazo and umefanikiwa, I think. Yeah. Watu wanadhani kwamba ameolewa. Paula, she's too young. Yeah. Asante.
Asante sana kabisa, tunashukuru sana. Amejibu vizuri. Asante sana. Yes.
Ndio hivyo tena ndugu yangu, kama ulivyomsikiliza Mama Paula ama Kajala alichoongea, sasa ndo kakisanua yale majibu yenu ya maswali ambayo mliokuwa mnajiuliza katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Sasa mimi nina maswali mengi ambayo najiuliza. Sasa Kajala mbona aliamua kukaa kimya muda wote huu? Kumbe mwanawe ndio alikuwepo anatengeneza tangazo ama ikawa ni tangazo. Sasa nyinyi kama nyinyi wasikilizaji wangu wa kipindi hichi Jicho la Leo, Chemchemi za Udaku, na watu wengi ndio tayari walizani kwamba Paula ndio alikuwapo ameolewa tena. Sasa najiuliza maswali, je, huenda kulikuwepo na mtu anataka kwenda kumtolea barua Paula, ama wale maex zake wengine walikuwepo labda walimlani Paula, ama kuna wengine wa Mbeya walikuwepo wamefurahia kwamba Paula kuolewa, huenda alikuwepo labda anatembea na wanaume zao. Kwa hiyo walifurahia kwamba waliona kama ili jambo ni zuri kwamba Paula kuolewa, labda wanaume zao watatulia. Je, walilichukuliaje baada ya kusikia kwamba sio tena ni ndoa, kumbe ni tangazo? Najua wengine leo ziliwauma, ama na wale sasa maex wa Paula vile vile watakuwa wamefurahia kwamba Paula hajaolewa. Je, nyinyi kama nyinyi mashabiki zangu mnalichukuliaje hili jambo? Maana wanasema kimya kingi vile vile kitakuwepo kina namna, ama kulia sana kwa ngoma ama kuvuma sana kwa ngoma basi uja kupasuka. Je, nyinyi kama nyinyi wadau wangu na wasikilizaji wangu wa kipindi hichi Chemchem za Udaku, mnalichukuliaje? Hebu ingia pale, andika Abby Mastory, share na mimi, comment na mimi, subscribe vile vile, alafu udondoshe maujumbe mengi sana ili unipe nguvu mimi mchizi wako ambaye nakutafutia habari kukuletea. Saluti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza.